Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kuangalia habari zinazomhusu Sheikh Othman Maiko. Wiki mbili tatu zilizopita hivi nimeona Sheikh akiwa anafanya mazoezi. Leo ameamua kuja hivyo sababu nimetoka kumkurupua hapa, ametoka kufanya mazoezi na ni lazima leo akae mbele ya kamera aongee kuhusu hutuba ya Ijumaa. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, nimekutoka kwenye mazoezi na leo umekuja kivingine, watu wanamshangaa Othman Maiko ndo huyu.
Naam, kawaida. Kawaida Sheikh.
Sheikh, tumetoka kulizungumzia chozi la mama wiki iliyopita na wiki hii tunatarajia kwenda tena masjidi ukiwa na jambo jipya kabisa, labda kwa faida tu ya watazamaji kwamba wiki hii ni msikiti gani na hutuba ipi ambayo tutaenda kuizungumzia.
Wiki hii nafikiri itakuwa pale pale Lindi Kariakoo, na nilitaka kuzungumza sindano ya wanawake, lakini mada nyingine nitaka kuzungumzia chuki ni ugonjwa unaoambukiza kwa haraka. Hii nahisi ndo nitaizungumza, lakini kwa sababu bwana msikiti ule wa Kariakoo muda wake ni mdogo sana. Sasa saa nyingine nafikiria kwamba nizungumzie jinsi ya kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupata mafanikio ya kimaisha, kupata pesa, kupata uchumi, kwa ule utukufu wa kumtumia. Tunamtumiaje tutakuja kujua hapo hapo. Sasa moja kati ya maudhui hizi tatu, nafikiri mojawapo ndo itakuwa mezani insha Allah.
Udogo wa msikiti wa Lindi pale Kariakoo, na umesema kwamba ilikuwa labda hii sindano ya wanawake, na wiki iliyopita tumeona tumetoka kuzungumzia chozi la mama, watu wakiwa wametulia tuli msikitini na wengi wakiwa wameguswa na hotuba ile. Sasa hivi nakwenda kuzungumzia chuki, labda nini watu wakitarajia sasa katika hotuba hii ambayo italenga yenye kichwa cha habari chuki?
Watarajie kujifunza na kuondokana na maisha ya chuki, kwa sababu chuki zimejaa katika mioyo ya watu na zina athari kubwa sana. Watu wajifunze kusamehe na kutupilia mbali, kwa sababu chuki inaumiza, inaleta maradhi, inarithisha, inaondosha baraka. Nafikiri kama hii ya chuki ndo munasibu hii.
Nimesoma comment hapa mfululizo, tumetoka Masjidi Takwa, tukaenda Masjidi Songea, tumeenda Masjidi Lindi, na kuna comment hapa mtu anasema kwamba alitegemea labda safari hii ingekuwa Mtwara au Masjidi Tanga. Labda hili unazungumzaje kuhusu comment ya huyu mdau?
Unajua mji wa Dar es Salaam una mambo makubwa sana.
Ndio
Mitaa yake imepewa majina ya mikoani. Kuna mtaa Mwanza, kuna mtaa Morogoro, lakini mtaa wa Mtwara sijui, sijai kuisikia. Ungekuwepo pengine ungekuwepo na msikiti wake.
Na pale Ilala kuna Arusha, kuna Pangani.
Kuna Arusha, kuna Pangani, kuna Mwanza pia pale.
Nikushukuru Sheikh.
Asante Sheikh.
Ni Sheikh Othman Maiko akitoka kuhitimisha hivyo ni Ijumaa hii katika msikiti wa Lindi pale, hutuba ambayo itakuwa imelenga kama vile ambavyo yeye mwenyewe amezungumza. Endelea kufuatilia Othman Maiko Online TV na media zote ambazo kwa pamoja tunakuwa tunashirikiana. Mimi ni ripota nguli Al Habib Sheikh Mungia, lakini kumbuka Sheikh Othman Maiko ofisi zake kuu ziko Buguruni nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Yoyote mwenye tatizo lolote, mwenye ugonjwa wote isipokuwa kifo na uzee, Sheikh anaukaribisha, wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Wabillahi tawfik.